Rashid. Haya, inatupa ule mpira juu kwa haya. Daniel Jemedari, Daniel Jemedari, Daniel! Hakuna kazi rahisi kwa Daniel Jemedari kama hii. Alichofanya ni kuingia kwenye box kuangalia nani anampa pass, lakini ya kutoa pass zaidi ya kushoot. Ni shoot kali iliyomshinda Jamal Juma, mlinda mlango wa Ritaj. Ni GSM. Tazama pira mkono kujaa kwenye nyavu. GSM wanapata uongozi wa bao moja, bao safi, bao maridadi na bao zuri kabisa lilofungwa na Daniel Jemedari. Ameonyesha ni mahiri kwenye hilo kama ilivyo GSM wenyewe kwa kutengeneza bidhaa nyingi sana. Bado Mohamed Saad tena, Mohamed Saad cheza ndani huku, Osama Saad! Ni bao la maangamizi, bao mkali, shuti kali, bao ambalo huwezi kusimulia simulizi ikaisha. Ni shuti kali kutoka kwa Hossam Hassan, setup nzuri, shuti kali, mpira kambani. Ameishia kuogelea tu George Kijombi. Tayari filimbi imesikika, sasa ni Jemedari Ahmad Komori kwenda nje. Penati ya kwanza tu Hamad Komori amepeleka nje. Amar Abdara dhidi ya George Kijombi. Haya, Amar Abdara anakosa. Amar Abdara amekosa penalty kama ilivyo kwa Hamadi Komori. Penalti za kwanza zinakwenda patupu. Tazama Amar Abdallah pengine alipiga penalti nyepesi na mlinda mlango kuotea wapi mpira unaelekea. Jukumu la pili linakwenda kwa Abdara Rashidi. Abdara Rashid anajaza kambani, anakata mayenu pia. Penalti ya kwanza katika mchezo huu inakwenda kujaa kwenye nyavu. Ni GSM ambao wanatangulia mmoja kutoka kwenye mguu wa mlinzi wa kati Abdallah Rashid. Sasa ni Mohamed Saad. Mohamed Saad. Mohamed Saad imejaa kwenye nyavu, imepigwa penati ya uhakika na nyavu zenyewe zimekubali. Tazama Mohamed Saad alichokifanya, mfungaji wa bao la kwanza la GSM Daniel Jemedari. Haya, Daniel Jemedari, inaonekana ulikuwa na nguvu na ukaenda kujaa kambani. Anachofanya ni kwenda kumuhusia mlinda mlango wake George Kijombi kufanya jambo la faida kwa GSM. Na sasa ni Ahlifa Mgoe, mlinzi wa kati wa kikosi cha Ritaj. Halifa imejaa kwenye nyavu. Halifa Mgoe anakwamisha mpira kambani. Habibu Mkwama dhidi ya Jamal Juma. Habibu anamuuza Jamal Juma, lakini ni ya tatu anapata GSM. Na sasa ni nani? Tadei Ali. Na hapo ushujaa wake unahitajika. Haya, Tadei anakwenda kujaa kambani. Tadei anaujaza mpira kambani, wote wakiwa wamepata mikwaju mitatu mitatu ya penalty. Wote wakiwa wamepata mikwaju mitatu mitatu ya penalty. Na jukumu hili la penalti ya tano linakwenda kwa Abdul Njehuke upande wa GSM.
Haya sasa, Abdul imekwenda kujaa kambani. Biashara yao itaishia hapa. Ni mkwaju wa mwisho ambao anapewa nahodha Mzamir Isa, ya mwisho na ya tano kwa upande wa Ritaj. Haya sasa, Mzamir jaza mpira kambani, jaza mpira kambani, kufanya kazi nzuri ya kuokoa penalty hata moja. Alimuuza George, kaenda kushoto, mpira umekwenda kulia. Ni Ramadhan Shaban, ni Ramadhan Shaban, mlinzi wa kulia wa kikosi cha GSM. Ramadhan, penati maridadi kabisa inapigwa hapa. Haya ni upande wa Ritaj sasa. Hossam Hassan, mfungaji wa bao la kusawazisha. Hossam Hassan, biashara inayoishia hapa. Hossam kwenda kujaa kambani, anaiweka kambani, anaweka mzani sawa kama alivyofanya katika dakika 90 za mchezo. Penati ya kiufundi kabisa anaipiga Holik Freak dhidi ya Jamal Juma. Holik ameijaza kambani. Holik alimuuza kabisa. Holik alimuuza kabisa Jamal Juma. Akili Kirungi dhidi ya George Kijombi. Akili sasa, Akili ameijaza kambani. Akili Kirungi kwenda kumwambia mlinda mlango wake fanya kazi yako basi. Na sasa ni Musa Isike kwenda kupiga penati ya 8 kwa upande wa GSM. Haya Musa, Musa Isike amejaza mpira kambani akimuuza Jamal Juma. Mohamed Saad mlinzi wa kulia wa kikosi. Saad ameiweka kambani. Mohamed Saad mlinzi wa kulia anaweka penati ya 8. Tazama alichokifanya George, amekwenda eneo tofauti. Nyeula anakwenda kupiga penati ya 9. Jamal Juma akitazama. Haya, Jamal amesimama tu pale pale. Jamal Juma hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuangalia tu mpira ulikokuwa unaenda. Tazama Muti Juma kwenda kupiga penati ya 9, akikosa Ritaj anatoka. Muti jaza kambani. Ah, ananesa nesa. Sagaf Aman naona anasogea kwenda kupiga penati ya 10. Tazama Muti Juma alichokifanya. Sagaf Aman akikabidhiwa mkwaju wa penati wa 10. Sagaf pale pale imepita, hauwezi kwenda, zinapigwa upande ule ule. Anayesogea kwa upande wa Ritaj ni Saad Amar. Saad Amar atafanya nini? Haya, Saad ameiweka kambani. Penati 10 10 kila timu. Ritaj amepata 9. Anayeanza ni George Kijombi wa GSM kwenda kupiga penati ya 11. George Kijombi amecheza penati! Jamal Juma! Jamal Juma! Pengine alikuwa anasubiria taweza kuivusha Ritaj. George Kijombi alipeleka eneo ambalo Jamal aliotea.
Jamal Juma sasa. Jamal! Jamal Juma! Jamal Juma! Shangwe la Ritaj! Shangwe la Ritaj ni kubwa sana hapa uwanjani. Wanatinga hatua ya nusu fainali. Ni mkwaju wa penalti wa 11 ndio ambao unakwenda kuamua hatma ya Ritaj kwenda hatua ya nusu fainali. Zimepigwa penalti, Ritaj wanatinga hatua ya nusu fainali kwa mikwaju 10 dhidi ya 9. Analia George Kijombi. Engineer Hersi anakwenda kumpongeza pengine kwa kazi nzuri aliyoifanya mpaka hatua hii ya robo fainali.